Kipindi unashika top 10, nipo top 0, ndo kipindi unaishi Mikocheni, nipo zangu Njiro. Kipindi sina robo, wao waliagiza kilo, ndo sasa hivi nishajipata, wananiona kwenye kioo.
Hey yo, what it is, it's me, your boy, they call me Macha Kid, and this is Bongo NM. Right now tupo kwenye School TB, it means school throwback. Tunazungumzia masuala fulani hivi ya school way back, ma story fulani hivi ambayo yashawahi kutisha ile kinoma noma. Right now niko na mshikaji wa kutoka nani vile mwanangu?
Young Star, Young Star.
Young Star.
Yes sir.
Mbele pale anapenda kujiita msafi.
Yeah, sure, yeah.
Ushaambiwa mtu ni msafi ujue mpoaji. Nenda kafuatilie kama ushaonaga kuna mtu anajiita msafi afu sio mpoaji. Ukikuta ni msafi basi ana itikadi fulani hivi za upoaji. Mwana umepoa kinoma noma.
Na unyama ni mwingi mwanangu.
Mwana karibu sana Bongo NM, karibu sana School TB. Unajua watu, mtu akishakuwa msafi kama wewe oa swala la pisi sio kinyonge.
Yeah, sure.
Najua pisi umezikimbiza sana ama
Upande wa pisi ilikuwa sio sana, japo ndo ile kwa wanajaa, lakini kutokana na mazingira ya shule nini, nilikuwa na respect sana. Kesi nyumbani, bi mkubwa alikuwa mkali kidogo, unajua zile.
Sio kinyonge hivyo bwana. Mimi najua kuna pisi tu. Unajua pale ndo tunaanzaga mapenzi yetu ya mara ya kwanza na umesema form 2 si nini.
Yeah.
Najua pale ndo unakuwa mchanga kwenye mapenzi. Kuna kamoja tu ulikuwa unakaelewa, unakuta labda kakapita. Nataka nisikie story yake yako kamoja. Ushapataga kamoja kenyewe kakaelewa sana.
Akashatokea. Ilikuwa toka shule, nimetoka nako shule ya msingi we mpaka sekondari. Nakumbuka da, yani ni majonzi tu niseme, kwa sababu kilichotokea fresh.
Hebu tupe hiyo story mwanangu.
Mimi toka shule ya msingi nikipewa kijero lazima yani tunagawana hivyo.
Unamsukumia. Ya matunzo mwanangu.
Sasa ilifikia hatua sekondari nini, unajua sekondari unakutana na watu tofauti tofauti, wengine ndio hiyo familia zao zinajiweza nini.
Ya.
Mimi nachokumbuka tu baada ya kumfuatilia fuatilia sana, aliniimbia nyimbo ya Barnaba ya kwamba ukiachwa achika. So waga inaniumiza sana hiyo situation mpaka leo yani.
Da. Pole mwanangu.
Yeah, sure. Kwa yani kupitia hiyo situation mpaka sasa yani da, waga inaniuma sana mpaka leo.
Ko Lakini si ushapata kufuta kovu?
Ila washapatikana na of course nienda pia yeye mwenyewe anapigania nafasi huenda itokee tena.
Ah.
Unajua mambo yanabadilika. Leo hii kuna verse zangu nakwambiaje?
Mwanangu,
Kipindi unashika top 10, nipo top 0, ndo kipindi unaishi Mikocheni, nipo zangu Njiro. Kipindi sina robo, wao waliagiza kilo, ndo sasa hivi nishajipata, wananiona kwenye kioo. Never give up anytime, God bless, yeah. Stay on the way, big time, take space, yeah. Sitembei na pesa, kazi nimewachia benki, kauna bisha nimuite chawa alete cheki, na siongei sana, mimi ndo mwaya anayechana, eti nimependeza nyo, ungeniona jana.
Oa, mwanangu we mdudu. Hebu ngoja kwanza. Naona kama naanza kuisahau School TB hivi. Hebu ngoja kwanza.
Yeah.
Mwanangu kwenye flow mwanangu unatisha.
Of course. Jana bless, jana bless mwanangu.
Kuna ngoma yako ile umetaja wasanii sana. Kuna bonge moja la kazi ndo session 1 ya.
Okay, ile ndio hiyo session 1, ndio session 1. Yeah, sure.
So wale wasanii wale najua kama kuna watu ni rahisi kuwafikia ni wasanii wa hip hop.
Yeah.
Na pale naona kama umewataja afu umewasifia ile kinoma noma. So kwa mtazamaji ambaye bado hajaicheki hiyo ngoma anaenda kaicheki, inaitwa Session 1 kwenye kazi ya mwana kwenye akaunti yake ya YouTube ya
Young Star Msafi.
Young Star Msafi. So pita pale nenda kasikilize mwanangu, kuna bonge moja la flow.
Yes sir. Yes sir.
Oa, mimi nashangaa kwa nini bado yuko Bongo. Nilikuwa najua baada ile kazi nikukuta unafanya kazi na kina Cardi B, kina Drake na nini. Sema sio kinyonge, Gadi ana brace, progress zinaendelea kwenda mwanangu.
Yeah, sure.
So kati ya wale wasanii ambao umewaimba pale umewasifia hujadisi na nini, kuna msanii mwenye ashawahi kukufuata akasema dogo, dogo na appreciate unachokifanya?
Of course wapo.
Nani?
Wapo. Nasema huwa sipendi kuwataja pia wenyewe kwa sababu hawapendagi kunitaja.
Yeah.
Huwa nawapotezea pia wenyewe. Sababu baada ya kufanya hiyo kazi kuna wengine walinicheki wakasema kwamba natembelea upepo.
Kwamba unawaimba ili?
Ya, ili nipepee.
Oh.
Ya, ila wali support sana, wengine walitoa shukrani zao tu za message kama maarifa, maarifa.
Alituma message akasema dogo na appreciate.
Maarifa, all the best, yeah, appreciate you. Ilikuwa hivyo. Wengi, yani asilimia kubwa walinicheki.
Amna
Sema ndio hivyo, mtu anaisha kucheki tu, unajua zile
aonyeshi zingine kwamba tunaweza tukafanya kitu.
kitu hivyo.
Da.
Yeah.
Lakini ulivyokuwa unaiandika ile ngoma, Ulikuwa uone kama kuna msanii anaweza akaja akasema wewe dogo tufanye kitu. Yaani kuna msanii ulikuwa unaona kabisa ngoma kwa nilivyoimba, huyo mshikaji lazima aseme tufanye jambo. Ulikuwa
Of course ni wote, mimi kwa nimelenga kwa wote katika hao 20 atokea hata mmoja, lakini wengi wamekuwa, unajua wasanii wa hip hop wana kitu kimoja hivi, wanakuvimba sana. Unajua mimi asilimia kubwa wasanii ambao napiga nao sana story, yani tunaongea DM au hivyo naenda kwake nini, ni wa Bongo Flava tofauti na hip hop.
Ah. Oh.
Yeah, yani wa hip hop si ndio tuseme ni ngumu ngumu kumeza zile nini nini.
Da, unajua mimi najuaga wale wa Bongo Flava ambao ndo mabisho na nini, labda ndo wavimbaji, kumbe ni vice versa.
Nani? Yaani simu yangu kushika DM kubwa Insta nini, napiga story na wasanii wa Bongo Flava na tofauti na hip hop.
Wasanii wa Bongo. Da?
Labda hip hop ni wanangu wa karibu ambao ndio bado tupo underground.
Tunapanda.
Na yeah, sure.
Ngoja kwanza. Kuna ngoma moja hivi ya Young Killer na Fid Q, ile ngoma inaitwa 13. Kuna mstari mmoja anasema hip hop misingi kuifuata ni kutafuta njaa.
Yeah.
Kwamba ukiingia kwenye game la hip hop, wewe unatafuta njaa. It's like game ya hip hop hailipi. Hem ilisemee hili bwana. Kuna class fulani hivi tunaona kabisa kwamba hao washikaji sidhani kama hip hop inawalipa kama ambavyo inawalipa hao wa first class.
Of course, mimi bado najitafuta. Na ni mpaka sasa hivi mimi sijatengeneza video mpaka hata moja sasa hivi.
Hata moja mpaka sasa hivi. Da.
Na wish hata kama ningefanya kazi yangu ikawa video ya session 1, ni nyimbo ambayo ingekuwa imeenda kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ile ni cover tunaionyesha show kubwa ilienda sana.
Reaction kwa kubwa.
Kwa swala la kulipa mimi nahisi bado sijakaa sehemu ambayo inastahili nikaona huenda kama ni kweli au
Ya. Au sio kweli.
yeah, siwezi kutoa majibu endapo sina uhakika bado juu ya hilo swala.
Msanii gani ambaye unawishi siku moja uje ufanye naye kazi, msanii wa hip hop kwanza?
Kwa Bongo?
Bongo.
Kwa Bongo bado sitamani kufanya, yani si kwa sababu yani unajua kwa nini nasema hivyo?
Ah.
Huenda yani itokee, unajua sijajua litakuja kutokea, lakini sijawish kufanya na msanii wote wa Bongo hapa wa hip hop.
Ah, sawa, sio wishes. Ikitokea wale wasanii 20 ambao umewaimba kwenye session 1 wanakuambia uchague mmoja ufanye naye kazi, utachagua nani?
Swali yanaulizwaga sana. Kwa nini mmoja?
Wewe nataka mmoja. Yaani najua kwenye unajua unaweza kusema kwenye vitu 10 vyote navipenda, ila kuna mmoja na kuna kimoja nakipenda zaidi, ama kuna kimoja naona kinaendana na vitu ambavyo ninavifanya.
Moja kati ya msanii ambao nikisema nimchague kwangu atakuwa Chemical.
Chemical.
Chemical anapoa sana afu also namkubali, yani anaua.
Chemical. Da, umenisurprise sana. Sikuwaza.
Yeah.
Yaani sikuwaza kama utamsema Chemical sijui.
Kwa nini?
Nilikuwa nategemea nisikie Young Killer, nisikie Fid Q.
Why Young Killer? Unajua kila mtu ana mtu anaye ambaye mimi kwangu ni mwana Chemical.
Yeah.
Chemical ni bora sana kufanya naye collab kuliko Young Killer wala Young Lunya. Unajua muziki pia ni burudani. Yeah, kwa hiyo mimi pengine nikifanya kazi na Chemical, hata kama hawajapenda watu, hata nikifanya naye peke yangu mimi nikawa nasikiliza, inapendeza.
Yeah, sure. Wewe mwenyewe unaburudika. Yeah.
Na kutokana na kazi pia mpangilio vipi yani. Ila mimi naamini nikifanya kazi na Chemical inaondoka.
Sawa. Unajua mziki wa Bongo kuna namna ambavyo unahusishwa lifestyle ya mtu pamoja na mziki wenyewe.
Yeah.
Yaani kuna baadhi ya matukio watu wanatamani kuyaona kwa msanii wao. So moja kati ya vitu ambavyo mashabiki waga tunapenda kuvisikia kwa wasanii ambao tunawashabikia, kitu namba moja ni mapenzi, mahusiano yao. Kwa mfano kama ilivyokuwa kwa Nenga na Nandy.
Yeah.
Yaani kuna mtu anampenda msanii kwa sababu tu ana couple ambayo yeye anaipenda. Yaani nampenda Billnass kwa sababu ana date na Nandy. So kwa wewe, kwa mastaa ambao wapo saizi wa kike, ni star gani ambayo unawishi uje date naye? Hata kama yupo kwenye mahusiano ila unamcrush tu kwamba da, natamani huyu Peace angekuwa yupo upande wangu huyu.
Kwa hilo naomba niwe mwazi. Kuna mmoja hivi ni dancer of course, na naona juzi ameanza kuimba, oga namuelewa sana of course.
Mimi
Yaani oga ni mweusi mweusi fulani hivi. Basi oga yani la nikimuonaga yani
Nimtaje? Oh, kama unamjua mtaje.
shida itakuwa ni unyama.
Amesema ni mdada fulani hivi mweusi, anapenda kudance, Siku za hivi karibuni ameanza kuimba. So huyu mshikaji waga anamcrush ile kinoma noma. So kama unamjua hebu tudondoshee hapo kwenye comment, unadhani ni msanii gani ama ni dancer gani?
Wewe unajua bado?
Ah, mimi nimemjua, ngoja nisitangaze kwa sababu hujataka kumtaja jina. Tuachie mashabiki wao wataenda watadondosha comment pale chini watuambie.
Yeah, basi da wangimuona hivi da. Nafili kuwa naye sure, na wish. Yaani haijalishi apite Diamond, apite Alikiba, tutaishi.
Ngoja kuwa naye. Ila siku akisema bwana kuna nafasi hapa uwanja uonje.
Na sidhani kama una ugumu wa hilo, ni kujitafuta tu, kujipata.
Ni kujitafuta ya kuona kwenye reli na nini.
Ya ni simu moja.
Wangu mimi nakubali sana.
Bwana, nataka tucheze kwenye kazi yangu. Ndio hiyo hiyo siku tu.
Msikia, unaweza ukanipigia freestyle moja tugusie, tumgusie, tuugusie huo uzuri wa yule bidada pale ndani.
Yeah. Freestyle.
Oa.
Kwa freestyle kwa siku si so freestyle sana siwezi.
Sio style sana.
Freestyle mimi ni mwandishi sana.
Ah, una ngoma yako moja ushaandikaga ya mapenzi? Tupite nayo.
Project ni nyingi kama za new zipo ndani.
Ila hamna yenyewe
Kuna nikisema ni focus sasa hivi, kuna kila huenda akakutana na hii interview. Una hisi nini hapo?
kabla.
Mistari baba. Sio kwa ubaya, sio vibaya brother. Amini kuna inapaa, kuna sio Young, sio beef la Young Killer, hapana, Young Lunya, Young D anaweza kapita, so labda ambayo iko professional, hata ukichukua siumii.
Yeah, sawa, mimi naelewa. Yeah. Wanaweza wakapita na mistari yako.
Of course ni ngoma ninazo za mada ya kuhusiana na mapenzi, lakini bado sijaziweka wazi.
Mapenzi. Yeah. Naomba atupigie freestyle kabla hatujaondoka, tuondoke naye.
Yes sir, ipa bongo na minia hivi vichwa, yuko Manzese Music anajiita Maarifa, ni mtoto wa baba ukenda lesa atakuficha na bunduki warapanga kwa tunga na shinda vita, mara pa upepo kiwalani umeshavuma, kuna mwana mbadi anajiita Young Lunya, da licha ya sifa mwamba yanaweza sana, ibebe East Africa mwamba unajua kuchana, championi wasikiliza vesi zake utapagawa, mwanake dunga mawe anajiita Kontawa, analiendesha boti bila kushika ngalawa, you are so bad man brother for this take flower, Young Killer Msodoki zasani hacha utambe, nilianza kukubali ile ngoma ya Dia Gambe, mpaka sasa una take over Monday to Sunday, unaojaribu kupanda kichwani tu wajipange. Da, natoka Bukoba mpaka jiji la Mihamba. Respect sana brother Faridi Kubanda. Yeza
What up, what up, what up, what up? Hapa tunaitaga ududu. Hapa unaitwa udu. Hapa ni ududu wa kutoka kwa Young Star.
Stop safi.
So, mimi nitaka macha mbea akili wanangu. So ili uendelee kupata vitu vizuri kama hivi hapa, make sure una subscribe na kutufollow kwenye mitandao yetu yote ya kijamii. Pull up.